Hello, hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine where you're watching this video from, guys. Today's story, nataka tuongelee story na that's the case yenye wanaazimio wamepeleka kotini, na tunachukua baadhi ya maoni nini, tuseme wafuasi wa Azimio wako na maoni gani kuhusu hiyo kesi yenye imewakilishwa kotini. Kama unavyokumbuka, kulikuwa na a lot of evidence, kulikuwa na kanta nini, na kanta ilikuwa imejaa ma evidence. So nataka nichukue maoni ya baadhi ya ma followers wa Azimio, nataka watuelezee wana maoni gani kuhusu hayo hizo nini hizo evidence zenye zimepelekwa kotini. So na niko hapa na mmoja hapa, hebu naweza tuelezea kwa majina zako kamili?
Kwa majina naitwa Festo Were.
Sasa Festo Were, kuna hii story ya Azimio kupeleka kesi kotini, wampeleka ma evidence.
Mkazi.
Kulikuwa evidence mingi sana. Hata sijui, hata mimi nikashtuka, hata ikiwa mimi jaji, je, nitasoma nini evidence zote kweli? Kanda ilikuwa imejaa ma evidence. Je, wewe kwa maoni yako unaonelea vipi kuhusu hii kesi?
Hii kesi kulingana vile hivyo ushahidi umepelekwa pale, nina imani kwamba hii kesi itakuwa rahisi na upande wa Azimio inakwenda kushinda hii kesi, kwa sababu ukiangalia katika hii uchaguzi tuliofanya kumekuwa na ukora mwingi sana ambao umefanyika pale kutoka katika police station mpaka kwa hiyo nini kwa IEBC. So si tunajua kwamba hii ukora ambapo hawa jamaa wa Kenya Kwanza wamekuwa wakifanya kuiba kura, hii mambo tunaenda kumaliza. Na I'm very sure kwamba wale jamaa Supreme Court wataamua hii kesi kulingana na vile mambo yalivyokuwa. Wataangalia ushahidi wote na vile maamuzi yao watatoa kulingana na ushahidi. Na mimi nina imani kwamba hii uchaguzi kama itakuwa itaenda kurudi kuhesabiwa, Raila Amolo Odinga atatangazwa rais elect.
Kwa wewe sasa kuna kwa hii nini uchaguzi zote zenye Raila amepitia, amepeleka baadhi za kesi kotini, zingine huwa anafaulu na zingine huwa anafeli. Je, wewe una uhakika gani raundi hii atafaulu hii kesi yake?
Wajua hii Kenya pale imefikia sasa hii, kitu ya kunishangaza ni kwamba sisi Kenyans tuko radhi kucelebrate wale wakora na walaghai ambao wanaiba kura kuingia kwa serikali kinguvu bila wananchi kukubali. Unaelewa? So hivyo mwananchi anaenda anapiga kura, anataka mtu fulani, lakini huyu mtu apiti. Si kwamba hakupita, amepita, lakini kura yake imeibi. Sasa hii kitu kumaliza ni kwamba Supreme Court iweze kutoa uamuzi wa busara ili kwamba kesho wewe Van TV Media ukitaka kusimamia urais unapata kura zako bila kuibiwa. Unaelewa? Wakenya kama wamekupenda utapata na utapita, utakuwa rais wa Kenya. Unaelewa? Sasa kitu kama hili tunataka tumalize, kwa sababu huyu mzee tangu 2007 amenyang'anywa, 2013 amenyang'anywa, 2017 amenyang'anywa, 2022 hatutakubali hiyo. Hii kitu mpaka tumalize, mpaka turekebishe Kenya hii. Kenya iwe nchi ya Wakenya, si watu wa ukora na binafsi wale. Ama namna gani?
Sawa.
Sasa
Hii ni baadhi ya maoni yake. Kwa majina umetukumbusha kama jina zako?
jina ni Festo Were.
Festo Were. Hii ni baadhi ya maoni ya Festo Were kuhusu hii election ama kuhusu hii kesi ya wanaazimio wamepeleka huko kotini kutafuta haki yao. So,
I'm very sure Azimio inaenda, Raila Amolo Odinga anaenda kutangaza mshindi na atakuwa rais wa tano wa Kenya. Hiyo wananchi wote nataka muwe na uhakika kwamba Raila Amolo Odinga anaenda chukua hii nchi. Atakuwa rais wa hii nchi. Hii mambo na ukora kwamba mtu mwingine, hii Kenya iko na makabila mingi, na tutaruhusu kwamba ati Kenya tangu independence ati kabila ni mbili, Kikuyu, Mnandi. Kwani hii kabila ingine watatawala lini? Hiyo mambo tunataka tumalize. Tukimaliza ni ile IEBC isafishwe, wale wakorakora na matumbiri wote watolewe. Ama namna gani? Tunataka kesho wewe Van TV ukisimama tunakupigia kura kama rais na unapita haki yake. Wananchi wametaka wewe uwe rais. Hii ukora tutaki na itaisha. Hii yote inawezekana.
Majina ni Michael Koth.
Michael Koth. Je, kwa nini kuhusu hii kesi ya wanaazimio kupeleka kesi kotini, mambo na election, wewe unaionea vipi?
Mi kwangu mi naona ni Azimio wako sawa, na kulingana na hayo washahidi wamepeleka, Kwa hivyo tunasubiri koti ya upeo na wataangaliwa, watakaguliwa. Kama watapata haki yao watapewa, lakini kama pengine inategemea vile majaji wataamua. Kwa sababu ile wamepeleka kusudi waende wajitetee. Kama watajitetea watahudumiwa, kama ushahidi haita nitokea kutosha, itabidi apishwe rais.
So kwa kuwa uko na imani na koti?
Niko na imani kulingana na kesi, uzito ya hiyo mashahidi, kama itakuwa iko na uzito ya kutosha watapewa.
Kwa majina naitwa John Muthoka Kilo. Yeah.
Mr. John, kuna kesi hapa yenye imepelekwa kotini na wanaazimio. Je, kwa maoni yako unaona vipi?
Mi kwa maoni yangu kulingana na Azimio na UDA, yaani mwenye atakaye pata ukweli na haki ni sawa, na ukishindwa ukubali kushindwa, ili Wakenya waweze pata amani na waweze kaa na amani zao. Sisi hatutaki mambo na fujo, mambo na furugu, mambo kama hayo hatuhitaji. Tunahitaji amani na kila mtu haki yake basi.
So which means umechukulia ni sawa ama nichukulia ni line nzuri ama ni mfano mzuri kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupeleka kesi yake kotini badala ya kuambia wananchi waandamane.
Sasa kulingana na venye yeye amechukulia uamuzi wake, mi siwezi nikapinga na siwezi wala nikamshukumu kivyovyote vile. Chenye mi naweza sema ni afuatilie haki yake, akipata haki yake ni sawa, asipopata haki kama iko correct, aache mwenye ako correct aendelee.
Evidence kwenda na kanta haina shida. Zile ni makaratasi na zile makaratasi kwanza zitafaidi sana watu wa Milimani Law Court pale, wafanyikazi pale watatumia kama tissue. Zile hazina shida. Shida iliyoko ni pale wangeenda kama wangeweka kwa nini kama soft copy. Mimi niko sure watu wa Kenya Kwanza wale hawata rely kwa papers. They rely ni kitu yenye iko kwa flash disk. Na hata venye nasikia Wafula Chebukati ako na recordings na ako na nini, kile yote iko kwa nani, kwa nini, kwa flash disk. So evidence muhimu ni hiyo evidence muhimu ni ile itakuwa kwa flash disk. Ile ingine haisomwi. We have only 3 to 4 days zenye inafaa watupitie hizo wachambue hizo makaratasi. Hizo makaratasi zitachambuliwa zote. So you have to be sure of it. Nini hizo karatasi zitachambuliwa zote. So the only good thing itakuwa ni kama itakuwa kwa soft copy, itakuwa rahisi sana watu wengi wengi ku access. Lakini ile hakuna.
So hauna, which means hauna imani na ama hauna uhakika kuwa kama wanaazimio wanaweza epuka washindi kwenye hiyo kesi.
Kuepuka washindi, wanaweza epuka washindi, hiyo sikatai. Hiyo itategemea ni uweledi wao wa kujieleza pale kwa koti. Ile kwa hearing, kule kwa kusikiza hiyo nini sikio kusikizwa kesi, wakijieleza vizuri na watoe facts zao vizuri zieleweke, wanaweza shinda. Lakini perspective ya kusema we came with a truck, hiyo haiwezi, nini, haitasaidia. Zile truck ni mabox na box iko na makaratasi, zile karatasi zitasomeka kama tissue. Nini, hakuna mwenye atapitia zile nini karatasi achambue. Lakini kama ingekuwa kama soft copy, labda hapo tunaweza kuwa na wasiwasi. Kama soft copy sawa, itakuwa na evidence, itakuwa evidence murwa ya watu kuona. Lakini hiyo mimi sikudanganyi. Hiyo mambo na truck hapo hapo tusidanganyane. Tusidanganyane kabisa.
Sasa tuseme kwako wewe, ile election venye imefanya process yake uliichukulia vipi mpaka ikafika wakaanza ku announce president elect Dr. William Ruto?
The process, ile process ilikuwa sawa, ilikuwa shwari, haikuwa na tashwishi yoyote. Nini kila mtu alikuwa na nini, alikuwa angewajibika. Kama ni mimi nilikuwa naona nilikuwa na tashwishi, nilikuwa na uwezo wa kutally zile results mimi mwenyewe. So for the first time IEBC ili conduct election yenye ilikuwa murwa sana, ilikuwa yenye haina tashwishi sana. So ilikuwa at least iko nini, iko open. Kwa kila mtu, hakuna mambo na server, sijui hakuna mambo na password, hakuna mambo na nini.
Shukran sana, asante sana kwa wakati wako. So guys, hizo ni baadhi ya maoni za wananchi hapa wanavyo kutuelezea kuhusu the process ya election ama pia the case hii ya kesi ya wanaazimio kupeleka kesi kotini kuhusu election kwa sababu wanalia sana waliibiwa. So let us meet in the next video guys. Bye bye.